Maagano. Na hii maagano kama ametoka, amepona, akirudia tena yale mimi wanawaeleza mambo ya get together zenu hizi. Mtanichukia sana na hizo, maana hivi za mwezi wa 4 ziko karibu. Simura kumilo milokendo. Za mwezi wa 4 iko karibu. Na inaitwa na makumbusho. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuvunjiwa madhabahu urudi kwa makumbusho ati madhabahu ivunjike. Ni uongo. Na ndio maana mimi nilikuwa nafundisha hapa muelewe. Na ndipo unakuta siku moja nilikuwa hiyo kitu nimeiweka iko sana kwa mtandao. Madhabahu. Mwezi wa 8 ilikuwa naenda na mzee anawacha watoto 5, 6, 7. Bwana asifiwe sana. Na kishaenda tena Disemba. Unasema Magri. Disemba. Si mwezi wa 8 mzee ameenda. Na unajua yuko amewacha mtoto wa miezi ngapi? Wewe mwanamke umewacha na mtoto wa miezi 2. Hesabu kutoka hiyo mwezi wa 8, 9, 10 kufikia Disemba. Tarehe 9, 10, 11 ama 12. Wakati watu wametoka kwa jamhuri. Sisi tulikuwa tukitoka kwa jamhuri tulienda Ifoji kwa matanga. Mahali kama mwezi wa 8 tulikuwa tunajua mwezi wa 8 mzee ameenda, Disemba tunangojea mama anakuja kwe. Na kama anakuja yule mama anakuja kubebwa na yale madhabahu, atakufa na wifi wake na mtoto ya wifi wake na mtoto ya wifi wake. Wanaenda watu wangapi? Sema mama mwangi, nataka nikueleze kitu uelewe. Ndunyo mtii wako. Sasa ni hivi. Najua unataka kusikiza karibu karibu sana na unapenda kwa. Sasa ni hivi dadi. Unaona hii get together. Acha nikuchukulie mfano kidogo kwa karibu. Mimi wewe sema tu umeoa dada yangu. Si ndio eh? Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ni shemeji yangu. Sasa siku sisi tuko na get together hapa kwetu. So tutakuja na dada yangu na watoto. Unanipata? So anakuja kwa nyumba yake. Sasa tutakuja tukule get together. Tukishakula get together ile sisi kwa hichi. Kuko na wana walinga. Ai usiku nga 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 nga. Sasa tayari nimekuingiza katika system ya kwe. Kitu ikifanyika hapa lazima ifanyike kwenu. Tunaelewana hapo lakini?